The summary of what Jesus taught. Number one, alifundisha kupenda Mungu na kupenda wale wengine. Katika Mathayo 22 mstari 37 na 39, hapo ndipo anafundisha juu ya kupenda Mungu na kupenda wale wengine. Jambo lingine ambalo Yesu anafundisha ni jambo la repentance and forgiveness. Hiyo ndiyo mafundisho ambayo Yesu anayofundisha. Anafundisha juu ya humility na service, yaani kunyenyekea na kutenda kazi, na umuhimu wa kunyenyekea na hata kutenda kazi katika, na akaonyesha haya mambo katika wakati alikuwa akiosha wanafunzi miguu. John chapter 13 verse 14 na 15, utaona alitawadha wanafunzi, na hii ni njia ya kuonyeshana juu ya service, juu ya kunyenyekea na kutumika. Fundisha juu ya imani na kutumainia Mungu. Unashika haya maneno ambayo Yesu anafundisha. Alileta umuhimu, alipeana umuhimu na akatia mkazo sana umuhimu wa kuwa na imani na kumtegemea Mungu katika hali yote, for your providence, for your everything. Yaani anataka watu ambao wako na imani kiasi ya kwamba wanamtegemea yeye katika kila jambo analolifanya, wanamtegemea yeye. Haya ni imani yenye tunaoamini ni imani ambayo haiwezi tolewa na mtu ndani yetu. Hata kama tutasimama mbele ya magavana, hata kama tutasimama mbele ya president na kings, we are going to stand with our faith. Na hii imani yetu ni katika Kristo, kumjua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alikuja akafa, akasulubiwa, akafufuka, ili na yote yale aliyofanya ili tuweze kusamehewa. Na anafundisha juu ya ufalme wa Mungu. Yesu aliendelea kuhubiri hata alipokuja hakuanza kuhubiri vile watu watakuwa matajiri. Hakuanza kuhubiri vile watu watanunua magari. Siku hiyo ni mafarasi ilikuwa ni mingi. Hakuwa anahubiri hayo. Alihubiri juu ya ufalme wa Mungu. Na hiyo ndiyo kitu ambayo Yesu alikuja anafundisha juu ya ufalme wa Mungu. Soma katika Mark chapter 1 verse 15. Utasoma hapa usikie Yesu akifundisha watu, anawaambia kujeni karibu, kujeni, tubuni na muwe na imani, ni kwa sababu ufalme wangu umeshuka. Bwana asifiwe sana. Ufalme wao ambao sisi tunategemea, ufalme wenye sisi tunahubiri kwa sababu ni neno ambalo Yesu ameweka ndani yetu. Sio ufalme wa hapa duniani, twahubiri ufalme wa mbinguni, ufalme ambao hakuna mtu aweza kuutoa. Mtu hawezi kukunyang'anya. Ukishaingia katika ufalme huo, wewe umefika. Na nataka ufungue macho ujue sisi hatuko hapa ni kwa sababu ya ufalme wa hapa duniani. Hatuko hapa ni kwa sababu ya utajiri. Hatuko hapa ili tushindane na watu. Watu wengi hutaka kushindana na wengi, lakini sisi tunataka kutafuta huo ufalme ambao ni wa milele. Hiyo ndio mafunzo ya Yesu. The Sermon on the Mountain, mahubiri katika mlima wa Mzeituni pale, aliweza kuhubiri na akafundisha watu juu ya characters za wale ambao wanaomfuata. Ukisoma mahali pale utaona wale wanaomfuata wanatakiwa wawe katika tabia gani. Kufika hapa kuna mtu ameelewa jambo. Pengine umekuwa wakati mwingine ukiambiwa wewe unasema mimi namfuata Yesu, lakini unamfuata Yesu kwa maagizo gani? Unapofuata mtu unamfuataka ni kwa sababu na unatenda matendo ambayo anayofanya. Matendo hayo ambayo anayofubiri, hayo ndiyo sisi tuyafuata ili tukajua sisi ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana.